Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege chapaisha pesa, ushinde zawadi kemkem.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari Disemba 23 mwaka 2024. Tarehe 1 Disemba mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokutana na viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai wanaoishi eneo la hifadhi la Ngorongoro, alitangaza uamuzi wa serikali kuunda tume mbili, ambapo tume ya kwanza itafanya tathmini kuhusu masuala ya ardhi yanayolalamikiwa na wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na tume ya pili itaangalia utekelezaji wa zoezi la uhamaji wa hiari kutoka eneo la hifadhi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameunda tume ya rais ya kutathmini kuhusu mgogoro wa ardhi katika hifadhi ya Ngorongoro na kumteua jaji wa mahakama ya rufani Mheshimiwa Dr. Gerard Ndika kwa mwenyekiti wa tume hiyo. Aidha, wajumbe wa tume walioteuliwa ni wafuatao: Bwana Philemon Luhanjo, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu; Bi Zakia Hamdani, aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii; Jaji George Mcheche Masaju, jaji wa Mahakama Kuu na mshauri wa Rais sheria; Dr. Richard Muyungi, mshauri wa Rais mazingira na mabadiliko ya tabia nchi; Balozi Salome Sijaona, balozi na katibu mkuu mstaafu; Profesa Wilbert Kombe, profesa wa Chuo Kikuu Ardhi; Profesa Emmanuel Luoga, profesa wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo; Bwana Molel James Moringe, diwani na katibu wa Baraza la Wafugaji Ngorongoro; Bimoi Sirokei, diwani na mkazi wa Ngorongoro. Aidha, kwa upande wa tume ya kutathmini zoezi la uhamaji wa hiari wa wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, Rais Daktari Samia amemteua Mhandisi Musa Iyombe, katibu mkuu mstaafu, kwa mwenyekiti wa tume hiyo, ambapo wajumbe walioteuliwa ni wafuatao: Bi Sihaba Nkinga, katibu mkuu mstaafu; Bwana Alfayo Kidata, mshauri wa Rais uwezeshaji biashara na masuala ya kodi; Balozi Valentino Mlowola, balozi mstaafu na aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU; Balozi Mohamed Mtonga, balozi mstaafu na aliwahi kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali; Balozi George Madafa, balozi mstaafu; Bwana Haruna Masebu, aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba NHC; Bwana Edward Maura Nduleti, diwani na mwenyekiti wa baraza la wafugaji Ngorongoro, na Bi Rehema Moisare, mwalimu na mkazi wa Ngorongoro. Imetolewa na Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.